Ni miezi 3 sasa mto huu Ruaha Mkuu haujatiririsha maji yoyote. Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Selemani Jafo ametembelea eneo hili na kutoa maagizo kuwa wale wote waliochepusha maji na kuvamia vyanzo vya maji waanze kuchukuliwa hatua mara moja.
Hili jambo halina jambo sema la kusema la mwezi au baada ya miezi 2. Maana baada ya kikao chetu hichi cha leo cha mawaziri na wakuu wa mikoa pamoja na wataalamu, tumeelekeza ya kwamba wale wote waliovamia vyanzo vya maji na kuleta uharibifu mkubwa katika vyanzo hivyo waondoke haraka iwezekanavyo, mara moja. Na hii ni kauli tukisema mara moja, manake kuanzia leo hii.
Lakini naye kamishna wa uhifadhi TANAPA William Mwakilema amesema tayari athari zimeanza kuonekana ikiwemo vifo vya samaki pamoja na baadhi ya viboko.
Viumbe vingine kama mamba nao wanaathirika, lakini zaidi pia samaki pia huwa wanakufa kwa sababu madimbwi yale madogo yanakuwa na joto, na inapokuwa joto yanakosa hewa ya oxygen na inapelekea kufa. Na wakati mwingine maji yakishachafuka kupita kiasi pia kunapelekea magonjwa kama ya kimeta. Sasa magonjwa ya kimeta pia ni hatari, ni magonjwa ambukizi, kwa wakati mwingine viboko pia wanakufa.
Tayari jitihada zimeanza kuchukuliwa ikiwemo kuchimba baadhi ya visima ili kuweza kunusuru wanyama wanaotumia maji. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.